Wanachama wa Chama cha Mapinduzi inatakiwa tuitetee, tuiseme, tuitekeleze. Kwa hiyo inaanza kwake tuliomkabidhi kwa dhamana ambayo imetoka ndani ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi na wengine ndio wanaofanya sisi wote viongozi tuwe tuko hapa. Hakuna kiongozi anayekuwepo sehemu bila kuchaguliwa, na huu ni utaratibu. Lakini bila utaratibu tungependa kusema Mwalimu Nyerere angekuwa yuko madarakani kwa miaka yote, kwa sababu alikuwa ni muasisi wetu pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini taratibu ya chama, kila kiongozi anakwenda kwa muda wake. Lakini pia tukubali viongozi wetu, kila mtu anafanya mambo kwa wakati aliyokuwa nao, aliyefanya leo, aliyefanya kesho na aliyefanya kesho kutwa. Sisi wote tunatekeleza ilani ya chama chetu. Tunatakiwa tutengeneze umoja. Hiki chama kimeasisiwa na viongozi wetu. Hichi chama kina historia kubwa sana, na kila mtu anapokaa kwenye nafasi yake lazima ajitathmini, kabla yangu alikuwa nani? Ingekuwa chama hichi kuna kiongozi anakaa kama mufti au baba askofu mpaka afe ndo ateuliwe mwingine, nadhani ingekuwa sio chama cha kidemokrasia. Hiki chama cha kidemokrasia, kila kiongozi aliyokuwa katika nafasi yake aondoe woga. Hofu ndio inatupa tabu sisi watu wote, na haya makundi hayatusaidia sisi wote. Kundi letu ni CCM. Chama hiki hatuwezi kuishi kwa kutishana, hatuwezi kuishi kwa maneno, hatuwezi kuishi kwa majungu. Kila mtu anapotaka kufanya jambo fulani anatafsiriwa tofauti, lakini hiki chama lazima tujue kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na hiki chama kina haki ya kusema na kusikilizwa. Tukishika vitu cha kusema na kusikilizwa, hichi chama kitakuwa ni bora zaidi kupita kiasi. Lakini nimetembea, nimejifunza, nimefanya mizunguko sehemu mbalimbali, nimeona Bagamoyo, wapi wapi, nimeona wenzetu walivyokuwa wameshikamana kupita kiasi. Hili jambo naomba, mama ndo anayejenga nyumba. Leo mimi hata nikirudi kwangu nikiwa na hasira kwelikweli, mke wangu akiniita ndani, akiniambia tulia kwanza, mambo yako vipi, nisikilize mimi, lazima nitulie. Nyinyi mna sifa ya kutuliza nyumba. Hii nafasi kawapeni Mungu. Mwanamke ndio mtu mwenye ushawishi wa kwanza duniani. Wanawake wakikutafuta hawakukosi kupita mwanamume. Utaitwa sura sauti ya kwanza, Musa, nisikia mwanamume stoki, nitapiga polisi, nitaita polisi. Sauti ya kwanza ya mwanamke, nitatoka tu kwa ule Mungu alivyoumba. Mwanamke anaita uweza akawa ana shida. Mungu ndo alivyoumba, kwa sababu ubaya wa mwanamke kuona ni tabu sana. Ubaya wa mwanamume unaonekana dhahiri, na ndio maana nyinyi mmekuwa wazazi. Kwa hiyo nawaomba ndani ya Kibaha yetu tushikamane, lakini kina mama muwe mbele. Anapotokea mtu yoyote anayezungumza mambo ambayo ni tofauti na sisi viongozi, tuache kupokea maneno ambayo yasiyofaa. Haya maneno ndio yanatengeneza makundi. Na naomba wana Kibaha, ina maana na imani kabisa kuna watu waliopita ambao hawajakuwa na staili yangu niliyokuwa nayo. Naombeni pia mnizoee, kwa sababu sitoacha. Mizali chama chetu kina kanuni, kina taratibu, kina ilani. Mimi na imani kila mtu arudi kule anapoambiwa Musa anafanya makosa bila mapenzi sehemu yoyote. Jamani, tuulizeni makosa anayofanya yapi? Hivi nikuulizeni leo, tofali linapiga kula? Bendera ya chama inapiga kula? Kuna viongozi wangapi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa katika mamlaka, wamejenga, wamefanya mambo mengi ndani ya chama hii, lakini hawajajaliwa kupata mamlaka yote kwa sababu Mungu hakupanga. Tukimtambua.
Za Mungu kwa dhati ya moyo wetu wote kwa pamoja, haya yote hayatokuwepo.